Madaraja ni alama ya maendeleo ya miundombinu na kiunganishi muhimu kwa uchumi, usafiri na maisha ya kila siku. Afrika imepiga hatua kubwa katika ujenzi wa madaraja marefu na ya kisasa. Hii ni makala yenye maelezo ya kina kuhusu madaraja 10 marefu zaidi barani Afrika kufikia mwaka 2025. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata makala mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Hii ni FMB TV. Namba 10 ni daraja la Mkapa, Tanzania. Daraja hili linapatikana mto Rufiji nchini Tanzania, lenye urefu wa mita 970. Daraja hili limepewa jina la rais wa tatu wa Tanzania, Benjamin William Mkapa. Lilizinduliwa mwaka 2003 likiwa mojawapo ya madaraja muhimu kwa usafiri wa barabara linalounganisha mikoa ya Pwani na Lindi, likichochea biashara na usafiri kusini mwa Tanzania. 9. Daraja la Wouri, Cameroon. Daraja hili linapatikana Douala nchini Kameruni. Lina urefu wa kilomita 1.8. Lilijengwa na Wafaransa enzi za ukoloni miaka ya 1950. Linaunganisha bandari ya Bonaberi na jiji la Douala. Ni daraja la reli na barabara likitumika kwa usafirishaji wa bidhaa na abiria. Namba 8 ni daraja la Kasri Al-Nili, Misri. Daraja hili linapatikana mto Naili, Cairo. Lina urefu wa kilomita 1.93. Ni mojawapo ya madaraja ya kihistoria nchini Misri, lenye umri wa zaidi ya miaka 90, likiwa na sanamu maarufu za simba kwenye ncha zake. Daraja hili lilijengwa kuchukua nafasi ya daraja la awali la Kasri Al-Nil. 7 ni daraja la Armando Emilio Guebuza, Msumbiji. Daraja hili linapatikana Sofala, Zambezia. Lina urefu wa kilomita 2.37. Limepewa jina la rais wa zamani wa Msumbiji. Gharama ya ujenzi ni dola milioni 72. Lilizinduliwa Agasti 1 mwaka 2009 na lilichukua nafasi ya vivuko vya zamani. Namba 6 ni daraja la Dona Ana, Msumbiji. Daraja hili lipo Zambezi River lenye urefu wa kilomita 3.67. Awali lilikuwa la reli mwaka 1934, baadaye likabadilishwa kutumika na watembea kwa miguu na magari. Lilifanyiwa ukarabati mwaka 2009 na mwaka 2016. Takribani watu 3,000 ulitumia kila siku. Namba 5 ni daraja la kisiwa cha Msumbiji. Daraja hili linapatikana bahari ya Hindi nchini Msumbiji, lenye urefu wa kilomita 3.8. Linavuka bahari kuunganisha kisiwa cha Msumbiji na bara. Lilijengwa mwaka 1969 na ni daraja la kipekee kwa mazingira ya baharini. Linarahisisha usafiri wa watalii na wakazi wa kisiwa hicho cha kihistoria. Namba 4 ni Suez Canal Bridge, Misri. Daraja hili linapatikana Ismailia, Misri, lenye urefu wa kilomita 3.9, mradi wa ushirikiano kati ya Japani na Misri. Linavuka mfereji wa Suez likiunganisha bara la Afrika na Asia. Lilifunguliwa rasmi mwaka 2001 likiwa na muundo wa kisasa wa cable stayed. Namba 3 ni daraja la JP Magufuli, Tanzania. Daraja hili linapatikana Kigongo Busisi, Mwanza, lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi kilomita 1.66. Lilifunguliwa rasmi Juni 19 mwaka 2025 na Rais Samia Suluhu Hassan, linalounganisha mikoa ya Geita, Mwanza na Simiyu, likibadilisha mfumo wa usafiri wa kanda ya Ziwa. Limeondoa utegemezi wa kivuko cha Kigongo Busisi, likirahisisha usafirishaji wa watu na mizigo. Namba 2 ni Third Mainland Bridge, Nigeria. Daraja hili linapatikana Lagos nchini Nigeria, lenye urefu wa kilomita 11.8.
Linaunganisha kisiwa cha Lagos na bara kupitia miji ya Ebute Metta na Apapa. Lilijengwa kati ya mwaka 1980 na mwaka 1990 na ni daraja la pili kwa urefu barani Afrika. Linabeba maelfu ya magari kila siku likisaidia kupunguza msongamano. Namba 1 ni daraja la Oktoba 6 Misri. Daraja hili linapatikana Cairo, Misri, lenye urefu wa kilomita 20.5. Daraja hili linapita juu ya mto Naili na linaunganisha maeneo ya Giza na Cairo. Takribani magari 500,000 hupita kila siku, likiwa huti wa mgongo wa usafiri wa jiji. Lilianza kujengwa mwaka 1969 na limekuwa likipanuliwa kwa awamu. Limepewa jina la vita ya Oktoba 6 mwaka 1973 kati ya Misri na Israeli. Hitimisho. Madaraja haya ni ushahidi wa maendeleo ya miundombinu barani Afrika. Yanachochea uchumi, kurahisisha usafiri na kuimarisha muunganiko wa kijamii. Kadri bara linavyoendelea kuwekeza katika miundombinu, tunataraji kuona madaraja marefu zaidi na ya kisasa yanayobadilisha maisha ya mamilioni ya watu. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya makala mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia maoni yako sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.